Think say they wise.
Mimi nimekuwa nikikusaka for long. Mimi nakwambia mimi hata sasa tu kama nimewin jackpot saa hii. Saa hizi mimi walai ni kama nimewin jackpot. Nakwambia nimekuwa nikikutafuta kila pahali sikupati.
Sasa leo niko.
Huh?
Ah, hakuna shida.
Wewe. Hatu sikumbuke kukunigate.
Hapa ndio naishi.
Hatu sijali gate. Mimi nilikuwa nishalipa landlord kila kitu.
Ah, haina ile mimi sina shida.
Nilikuwa nishalipa landlord kila kitu. Hata saa hizi ni tu ni venye landlord tu haja si naishi hapa. Mimi siishi hapa. Hapa ndipo pale kujishikilia tu kuficha tu yani watu wasinijue. Wewe una kwani kuna mtu ako na pesa kunishinda hapa?
Ah, hakuna shida. Hakuna.
Unata hii? Ai.
Hii ndio ile ulisema ulininunulia.
Eh, hii ndio nataka nikuchinjie.
Italinda mlango.
Hii ndio nataka nikuchinjie.
Ah, haina ile.
Mmoja kitu inaniuma, yani nabisha mlango wangu hadi vidole zinataka kukatika. Na hapa ni mimi ndo nalipa rent. Sitaki uchoke, hebu kwanza kaa hapa. Wewe kaa hapa. Yaani ukikaa uko kavi hivyo. Kama cavity. Funny. Odi hapa.
Yes.
Umejua ni mimi nalipa rent kwa hii nyumba? Umejua niko na form.
Uko na form?
Eh. Nipate nyumba tu kidogo tu. Nipate tafadhali.
Niko na mtu.
Nipate tu nyumba tu kidogo, mtoe tu tafadhali.
Jueni mtu wangu.
Fanya hivi.
Eh?
Kama hujamaliza, si tunaweza pasua kitanda katikati, nyinyi mfanye hiyo side, si tufanye hii side.
Ah, fanya hivi. Eh? Niko kwa raundi ya 8. Eh?
Sio raundi ya 8, uko kwa sekunde ya 8.
Sasa sawa. Nipe dakika 8 nimalize hiyo sekunde ya 8.
Unaona venye mimi leo niko na mimi leo niko na kitu.
Dakika 8. Dakika 8.
Ona ona. Bana. Niachie tu, niachie tu, niachie tu nyumba.
Nakupea dakika 8.
Ona.
Bro, dakika 8.
Yaani nyumba ni yangu, lakini nateswa ni kama silipi rent. Yaani mimi silipi rent. Ah, baby hiyo kitu inaniuma. Baby hiyo kitu. Babe, ah hiyo kitu inaniuma.
So unajua niko na msichana hata sahii ako shule ananiambia vile anasoma, aliniambia yako sawa.
Najua. Oh. Oh, oh.
Anataka nihame kwenye niko, atanipeleka majuu siku moja.
Ule mwenye ile siku ulisema unambaia dichotomous key.
Hey, nataka hiyo bio ang'are kung'ara juu mtoto wangu anataka kukua daktari.
Mm.
Na daktari sciences hapo anafaa kuwa smart.
Bas.
Mtoto wangu nampenda sana.
Wacha nikwambie, sasa mtoto wako na mimi, umejua pia mimi ni daktari.
Mtoto ni priority.
E, ni sawa lakini najua sasa mimi na mtoto wako ni kama connection yangu na wewe iko sawa. Juu umejua pia mimi nilikuwa si unakumbuka nilikuwa natakanga nikuwe nini? Cardiologist. Ule kufanya upasuaji.
Uliniambia.
Eh, saa hizi sina pasua nyama butchery.
Sa mi mtoto wangu pia nataka asikose chochote juu kama ni school fees nalipa on time. Akitaka pocket money nalipa on time. Nataka ni make sure alack anything ndo akimaliza vibaya ama amalize vizuri asiseme mamangu hakunisaidia, mamangu aliniacha.
Mm.
Sasa unaona?
Lakini mfundishe vizuri juu unajua akisomea operation anataka kusomea kwanza daktari part gani?
Anataka kukuwa neurosurgeon ule wa kupasua akili.
Kupasua akili.
Yeah.
Ah, bas. Unaona ule mtoto brother yangu?
Mm.
Si pia anapasua. Pia alisomea hiyo sijui neuro pia ukienda kwa barabara anapasua vichwa za ng'ombe, anatoa akili, anaweka kando.
Yeah. Neurosurgeon. Sasa hiyo ndo kazi mtoto wangu anataka. Aliniambia yeye hiyo ndo anataka. Anataka mamake aishi maisha mzuri.
Mm.
Sasa mimi pia sitaki kumlet down.
Huyu lazima kuwe daktari.
Atakuwa.
Lazima kuwe daktari na kwanza mimi nikiwa hapo. Ai. Wa kufanya upasuaji, kufanya upasuaji hata kama ni daktari wa buchari, anapasua ng'ombe, bora si ni daktari.
Bora ni daktari. Mimi bora nikuwe na maisha mzuri.
Bora anavaa koti ya white, huyu atapata.
Mm. Naitwa lab coat.
Ah!
Ile nyeupe.
Lab coat.
Eh.
Alafu sina tuko na love coat.
Eh.
Eh.
Hivyo huku kuna hewa safi.
Sio hewa safi, ni mimi natoa hiyo hewa. Ni mimi natoa hiyo hewa.
Naipenda, napenda.
Ni hiyo hewa sio ya huku, ni yangu.
Mm.
Umoja wake mimi nashindwa, nyumba ni yangu, lakini anataka mimi sijui nifanye vitu mara ngapi.
Babe, yaani nataka kukuambia nimefanya style mingi. Hebu analyze hizo style nimekufanyia gani na gani?
Baby, si ulianza na style ya kiwete, ukakuja kilema.
Eh. Eh.
Tena ni gani unataka kunifanyia?
Wewe ni mwanafunzi mwerevu. Hey, umeshika hizo style zote? Even if I'm a watchman, I will watch you. But kuna style moja.
Gani hiyo sasa?
Babe, style moja.
Gani?
Ile style inaitwa pussy style.
Pussy style.
Pussy style. Uko na pussy, so I want to make it paka style. Acha nichange hiyo jina. Hiyo utaenda ukibambika. Sasa ngoja tu tumalize hii.
24 hours later.
We, unachukua dakika ngapi? Kitu tu kidogo tu hivi na msichana mmoja ndio unakawia hivyo. Washamaliza babe.
Babe. Hey, ilikuwaje angali toto?
Ilikuwa poa.
Naomba.
Harakisha toka.
Niaje?
Toka.
Hey bro, rada.
Mom.
Bro, rada.
Cut.
Triza, unafanya nini hapa?
Mm?
Triza? Eh?
Nimekuwa nikiongea nikisema mtoto wangu
Hawa wasichana wadogo wachana na wewe kuja. Wewe wasichana wadogo kuna msichana wako.
huyu ni msichana wangu.
Eh?
Eh, huoni hata Triza yuko shule?
Wachana tunakuja.
Kwani huyu anakuanga mwanafunzi?
Si ni jana nimekupea tu fee, umeniambia mamu nataka fee, nikakupea fee.
Na wewe nilikwambia
Unanifanya hivi.
Hmm?
wachana watoto wa shule usione bibi yako uniform.
Mom! Mom!
Unda kuveni hujanipea.
Mom!
Amka. Unda muamshe muingize huku ndani.
Mom!
Huwezi feni hujanipea.
Mom! Mom!
Unanipea kama shida.
Wewe mimi siwajui.
Eh?
Mom!
Hey, hey.
Mom!
Hey. Hey. Hey.
Mom!
Hey. Hey. Hey.
Mom! Mom! Mom!
Jesus! Why are you running? Why are you running?
Oh my God.
Pull up, pull up.